Mara nyingi inapofikaga mwishoni mwa mwaka huwa tunategemea kushuhudia msimu wa Fiesta, yani tamasha ambalo limekuwa likizunguka mikoani na kutoa burudani, tamasha ambalo limekuwa likiandaliwa na Clouds Media, na tayari kwa mwaka huu ni sasa hivi ni mwezi wa 10, ila ikiwa haifahamiki kwamba tamasha lipo ama haliko. Tunaye mkuu wa ubunifu na mikakati kutokea Clouds Media, si mwingine bali ni Ncha Kali, ambaye yeye tumemhoji kuhusiana na hilo. Hivi Fiesta ipo ama haipo? Ncha Kali anatueleza zaidi.
Hapo hapo, sababu ya kutokufanyika mwaka huu ilikuwa ni nini? Mwaka jana tunajua kulikuwa kuna uchaguzi, yani Fiesta.
Nini hakijafanyika? Mwaka hujaisha baba. Mwaka hujaisha. Stay tuned. Si Oktoba ndo hii? Septemba noma, Oktoba tunaingia Novemba, sio? Stay tuned.
Sawa. Mwingine atajiuliza itakuja na mabadiliko yoyote, kwa sababu ni msimu ambao umekuwa ukibeba vitu vingi sana, msimu ambao ukizunguka kwenye mikoa mingi na unatoa michongo na ajira kwa watu wengi. Mwaka huu itakuja na utofauti wowote na uzito mkubwa?
Kawaida yetu kama ilivyo, tunazidi kushindana na sisi wenyewe. Historia tuliyoiweka mara ya mwisho ilikuwa ni uwanja wa Taifa, tukajaza watu zaidi ya 40,000 kwenye ule uwanja. Sasa umeniuliza kutakuwa na utofauti kama tamaduni yetu ni kushindana na sisi wenyewe. Wewe unahisi jibu likoje? Asante.
Sawa. Na wasanii mmoja mmoja kufanya matamasha yao kwa kuzunguka mikoani inainyima nguvu Clouds kufanya festival kubwa, kwa sababu wale wasanii washazunguka?
Hapana, hapana. Naomba urejee, na sijui kwa nini napenda kurejea historia ya Clouds, kwamba kile ambacho tunahisi kimepungua kwenye tasnia huwa tunakifanyia kazi. Wakija wengine ambao nao wamepata ubobezi kwenye hicho kitu, tunaingia kwenye sehemu nyingine. Inaitwa kuwa tingatinga. Unachonga barabara, wengine wakija wakifanya unawaachia waendelee. Kusimamia wasanii tulishafanya, kufungua studio digital tulishafanya, kuanza TV station, lifestyle TV station tulishafanya. Kwa hiyo hiki cha wasanii kufanya show zao kinaonyesha kukua kwa tasnia, kwamba msanii ambaye kawaida alikuwa anangojea promoter ampangie show, msanii huyo anamwajiri mtu wa sound, anamwajiri mtu wa lights, anachukua vifaa, anaajiri mtu wa kusimamia wasanii, analipa hoteli, anachukua makampuni anamdhamini, anachukua ndege, anasafiri. Kwa hiyo kwetu ni faraja kubwa kuona wasanii ambao tumewapokea kwenye game wana uwezo wa kufanya matamasha yao, na wengi wao wanaenda kwa chuo kikuu cha haya matamasha, wanakuja kufanya kutafuta sponsorship kutoka kwetu ya media, na wengine hata kama wachukui sponsorship wanapiga simu, wanauliza, wanatafuta connection, hapa naendaje, niongee na nani kwenye mkoa huu, niende nitumie uwanja gani? Kwa hiyo kwetu ni faraja kubwa, na tunawashauri wasanii wengi zaidi waendelee kufanya matamasha makubwa makubwa, kwa sababu nje ya Tanzania, tukitoka nje ya Afrika, Marekani kuna matamasha kibao, hawategemei chombo kimoja kufanya matamasha. Kwa hiyo utitiri wa matamasha unaonesha kukua kwa tasnia ya muziki Tanzania, na sisi kama Clouds Media Group ndio kazi yetu kuchonga barabara na kuacha wengine waende. Naam.
Uzuri umegusia hilo, wewe ni mmoja ya mkongwe kwenye media na tasnia burudani, unaona mengi na unajua mengi. Comment yako kwenye wasanii wetu ambao wako Marekani ambao wametoka kwenda kufanya tour, hasa kipindi hichi ambacho tunajua dunia ina janga la corona, kwa hiyo kuna changamoto nyingi sana za kupata audience. Wewe una comment gani unapoona baadhi ya watu wakishambulia kwamba hajajaza fulani, fulani kajaza, au fulani hivi fulani hivi?
Ingependeza kama tungefika sehemu, sijui kama itawezekana, kama tungefika sehemu tuchukulie muziki ni ajira, alafu tupunguze hizi, itapendeza tukifika sehemu. Sidhani kama wanaosema wana roho mbaya, nahisi wakati mwingine watu wanachangamsha tu, yaani mtu anachangamsha kwenye mitandao, anaongea kitu cha kumkera huyu, cha kumkera huyu, kwa sababu ukiangalia Simba na Yanga wana utani ambao hauumizi. Mimi nahisi hata kwenye tasnia yetu utani ambao hauumizi sio kitu kibaya, lakini ikifika sehemu ambapo huu utani unataka kuweka ukuta kwenye maendeleo ya tasnia, basi tujifikirie mara mbili. Sasa kwa yule anayeangalia sasa hivi apime huu utani unaoendelea kwamba nani hajajaza nani amejaza, unaweka ukuta wa maendeleo au ni utani usioumiza? Sitaki kuwa jaji mkuu na kupiga nyundo na kusema unaumiza unaweka ukuta. Sote ni watu wenye akili, tunafuatilia tasnia, tuangalie huu utani unaumiza tasnia au ni ule utani kama utani wa jadi tu hapa na pale, kesho kutwa watu wamesahau.
Nikushukuru sana.
Thank you, thank you very much.